Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Leo insha Allah tabaraka wa taala tuangalie nasbu al-mudari'i bi anil mudmarata ba'da lam al-juhudi. Nasbu al-mudari'i bi anil mudmara ba'da lam al-juhudi. Katika somo lililopita la nasbu al-mudari'i bi an mudmarata ba'da lam at-ta'lili, tumeona kuwa ikiwa itanasibishwa al-mudari' kwa an mudmara ba'da lam at-ta'lil, inajuzu ile an kuificha, pia inajuzu kuidhihirisha. Manake inafaa njia mbili, imma tuifiche au tuiweke wazi. Na tukasema kuwa lamu ta'lil imekuja kuelezea illa na sababu ya kupatikana cha kabla yake, yani kabla ya lamu ta'lil ndio sababu ya kupatikana cha baada ya lamu ta'lil. Imekuja kuelezea sababun wa illa au illatun wa sababun. Kama tulivyoona kuwa anaposema jalastu li astariha, nimekaa ili nistarehe. Kwa hiyo jumla iliyokuwa kabla ya lamu ta'lil ni jalastu. Kwa hiyo kule kukaa ni sababu ya kustarehe, manake alivyokaa ndio akapata kupumzika, au kule kupumzika sababu yake ni kukaa. Ndio lamu ta'lil inaelezea illa na sababu ya kilichokuwa kabla ya lamu ta'lil kipatikana, basi inapatikana cha baada ya lamu ta'lil. Sasa hii inafaa jalastu li astariha au jalastu li an astariha. Inafaa njia mbili, kudhihirisha an au kuistiri ile an iwe ni mudhmar. Ama baada ya murajaa huu mfupi kuhusiana na kilichopita, leo tuangalie nasbul mudari'i bi an mudmara, lakini baada lam aljuhudi. Na an mudmara maeneo haya inafichwa ujuban, manake haitakiwi idhihiri ikiwa ni baada ya lamu aljuhudi. Na lamu aljuhud ni tofauti na lamu at-ta'lili, kwa sababu lamu aljuhudi haielezei kuwa maelezo ya kabla ya lamu aljuhudi ni illa na sababu ya ma baada lamu aljuhudi, haielezei hivyo. Hii imekuja kwa njia ya annafi. Lamu aljuhud pia naita lamu annafi, ile ya kukanusha. Na lamu aljuhud tutaijua vipi? Lazima itanguliwe ni na kana almanfiya, kana almanfiya au lam yakun, kana almanfiya au lam yakun. Tuzungumzia kana manfiya, takusudia ma kana. Tukizungumzia lam yakun ni lam yakun kama ilivyo, lakini na zile mushtaqatu za makana na lam yakun, yani hata vile ambavyo vimezalika kutokana na makana pia vinapotangulia mbele yake inapokuja fi'li na imeingiliwa na lamu, hiyo itakuwa ni lamu aljuhudi. Naweza kutumia hapa, nitumia makana sadiqu liyakhuna sadiqahu, lakini ukaitumia kama wewe ma kuntu liurafiqa al-ashrara, ma kunna linurafiqa, ma kunta liturafiqa. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kwa matumizi ya aina yote unayotaka kuyatumia, lakini isikosekane kana imma na ma ambayo ni nafia Au lam yakun. Sasa lam yakun pia haina masharti kwamba kia hiyo lam yakun peke yake. Nataka utumie hata wewe lam akun liurafika kadha, sio ibakie tu lam yakun ya ghaib, hata ya mutakallim unaweza kutumia wakiwa wawili, wakiwa wengi, unaitumia hii, lakini itangulie nini? Kana almanfia. Sasa kana manfia na vilivyo zalikana na kana manfia ambayo ni mutasarifati za kana manfia. Like ma kana, ma kuntu, ma kunta, ma nategemea sasa tutakavyotumia. Ma kuntum liturafiqu alkusala, mfano kama hivyo. Ma kuntum, kwa hiyo itakuwa ni lamu aljuhudi au ni lamu annafi. Sasa maeneo haya hii nun an inakuwa ni mudmaratan ujuban, haitakiwi kudhihiri hata mara moja, si kama lamu at-ta'lil. Al-amthila: ma kana as-sadiqu liyakhuna sadiqahu, ma kana as-sadiqu liyakhuna sadiqahu. So, hakuwa rafiki, tayari ushakanusha hapo. Hakuwa rafiki, liyakhuna sadiqahu, anamfanyia khiana rafiki yake. Kwa tayari ushakanusha, hakuwa rafiki, anamfanyia khiana rafiki yake, tayari ushakanusha huku mwanzo. Kwa lamu itakuwa ni lamu aljuhudi au lamu nafi, yote majina yake. Kwa kija pia lamu aljuhudi mabniyun ala alkasri la mahalla lahu min al-i'rab. Yakhuna fi'lun mudari'un mansubun bi anil mudmarata wujuban ba'da lam aljuhudi, wujuban ba'da lam aljuhudi, wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratu fi akhirih. Nakula nayo kama kawaida. Na huku kana inahitaji ismu ambayo ni as-sadiqu, habari yake itakuwa ni jumla fi'liya baada ya kumaliza irabu, fi mahali nasbi khabaru kana, fi mahali nasbi khabaru kana. Mfano wetu wa pili, ma kanat tuyuru, ma kanat tuyuru litusjana fil aqfasi, ma kanat tuyuru litusjana fil aqfasi, kwa hakuwa ndege wanafungwa katika nini? Al-aqfas. Al-aqfas ni jamu ya qafasun. Qafasun ni kile kijumba cha ndege ambacho kinatengenezwa ima kwa miti au kwa nyaya zinazungushwa vizuri afu kinawekwa pale ndani. Kwa hiyo hawakuwa ndege hawa wa kuchinjwa hawa, litusjana, wafungwe fil aqfas. Haitakiwi wafungwe pale, maana anakanusha kuwa wasifungwe katika ni vijumba vyao vile. Kuna kiota na kijumba. Kiota ni kile kinatengeneza kwa mwenyewe juu ya mti, hiyo ndio kiota, ama hii inaitwa qafasi. Kwa hiyo natafuta jina lake tu ni Waswahili, la utaangalia mwenyewe. Lam yakuni shurtiyu liyasriqa, lam yakuni shurtiyu, hakuwa askari anaiba. Maana baada ya kuwa ni askari hawezi kuiba, lakini sio maaskari wa zama hizi. Hii ni mfano tukatoa ili apate wa kuandika, lakini askari labda wa Saudi. Kwa askari wetu hao, Allahu akbar. Lam yakun shurtiyu liyasriqa, hakuwa askari mwizi, hakuwa askari ni mwizi. Kwa hiyo hiyo ni lamu aljuhud. Kwenye Qur'ani pia iko mifano mingi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Ma kana Allahu liyadhara almu'minin. Kwa hiyo ukiingia kwenye Qur'ani wale mahufadhi ndio zinakuja hapo. Ukitaka mifano hapo itakuja mingi, lakini ile muda hautoshi. Na kwa hiyo ziko nyingi. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihi, alafu wa ma kana Allahu mu'adhibahum, yani inapokuja liyu'adhiba fikarudiwa huku, harudi liyu'adhiba tena. Hii ni Qur'an, tumia ismu fa'il mu'adhiba.
Hapo imetiwa fatha
Wapi?
ismu fa'il.
Basi kuna habari yake, habari ya kana au nataka ifanyaje?
Bakia hivyo hivyo alafu kadiria, si ndio? Lam akun li urafiqa al-ashrara, lam akun li urafiqa al-ashrara, sikuwa ni mwenye kuambatana na waovu. Kwa hiyo ni lamu aljuhudi. Lamu yake ni kama kawaida, unakwenda nayo, hakikisha kuwa kana ipate mahitaji yake yote, na baada ya hapo utakwenda nayo ili ukishamaliza, ukiona habari ya kana inatakiwa iwe wapi, unachanganya jumla fi'lia, inakuwa fi mahali nasbin khabaru lam akun au khabaru ma kanat.
Kwa hiyo irabu ya ma na lamu utasema vipi?
Ama kama ma nafia na lam kule kule kwenye lam yadhhab, lam yalid wala yulad,
Lakini ukija ukichanganya utasema khabaru lam ya
yote kwa sababu si ndio hii masharti ya lamu juhud lazima itangulie nafi.
nafyu.
Au ukiona mwenyewe uvivu unasema khabaru ma kanat. Lakini kwa nini? Sababu hii inaenda yote, yaani kama vile ni kitu inaenda murakaba, kimepandanishwa, vimeungwa sehemu hii moja, kama vile 15 imefanya kitu hichi kimoja. Kwa hiyo khabaru ma kanat, khabaru lam akun. Albahthu, unzur ila alaf'ali almudhari'ati, angalia vitendo vya mudhari', yakhuna wa tusjana wa yasriqa wa urafiqa. Fil amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia. Tajide nisema ikishakuwa kuna talabu huku mwanzo, kuna amri unzur, ikija fi'li mbele inakuwa ni jawabu la talab, yani ile tajide ni jawabu la unzur, yani asili yake intanzur tajide, yani intanzur ila al-af'ali al-mudari'ati yakhuna wa tusjana wa yasriqa wa urafiqa fi al-amthilati as-sabiqa tajide. Yani hii inakuwa ni kama vile fi'lu sharti na jawabu sharti, lakini imekuja katika sura namna hii. Tajide kullan minha, utakuta kila moja miongoni mwa vitendo hivyo au mifano hiyo, maqurunan bilamin, vimeungana na lam. Laisat hiya, haikuwa lamu hiyo lama ta'lili sabiqa. Laisat hiya, ismu laisat, laisat hiya lama ta'lili sabiqa, lamu hiyo sio lamu ta'lili iliyotangulia. Kwa nini? Liannaha la tufidu, sababu lamu hii haifidishi anna ma ba'daha, kwamba cha baada ya lamu aljuhudi illatun, ni sababu fi husuli ma qablaha, haionyeshi hivyo kama iliyotangulia lamu at-ta'lil. Wa inma hiya lamun ukhra, sema hii ni lamu nyingine. Idha taamaltaha fi kulli al-amthilati allati waradat fiha, ukizingatia na kuiangalia kwa makini katika kila mifano ambayo hiyo lam imekuja ndani ya mifano hiyo, wajadtaha masbuqatan daima, utaikuta imetanguliwa daima bikana almanfiya, na kana manfiya, au ma tasarrafa minha, au vilivyo sarifika kutokana na hiyo kana manfiya, manake vilivyozalikana kama vile tasrifu al-af'al. Waliwuqu'i hadhihi lam daima ba'da nafi, na kwa kule kutuka lam hii daima baada ya nafi, sumiyat lama nafi, imeitwa lamu nafi au lama aljuhudi, au inaitwa lamu aljuhudi. Wa idha ta'ammalta awakhir al-af'al al-mudari'ati ba'da hadhihi al-lam fi al-amthilati as-sabiqa, sababu ukitizama mwisho wa vitendo vya mudari' baada ya hii lam katika mifano iliyotangulia, wajadta kullan minha mansuban, kuta mudari ni mansubu, yakhuna, tusjana, wayasrika, warafiqa, walakinaka la tajidu adatan nafi, walakinaka la tajidu adatan, lakini wewe hukuti kitenda kazi min adawati nasbi allati, miongoni mwa vitendakazi vya nasbi ambavyo tansibu almudari'a, ukikuti manake hakuna kai wala lan wala idhan wala an. Wa idhan la budda an yakuna an-nasbu biharfin mahdhufin, hapana budi iwe kinachonasibisha lazima kutakuwa herufi ambayo imeondoshwa min hurufi nasbi.
Katika zile herufi za nasbi. Wala budda min an yakuna hadha alharfu almahdhufu huwa an, hiyo harfu lazima itakuwa ni an. Kwa nini? Maana yake huwezi kuingiza idhan, kai wala lan, haito sentence haitokaa vizuri. Lianna almaana la yastaqimu bitaqdiri ghairihi min an-nawasib, maana haitokaa sawa kwa kukadiria chengine miongoni mwa vitendakazi nini vya nasib. Mfano ma kana sadiqu kaili yakhuna, haikubali. Ma kana sadiqu li an li lilan la lan li la, haikubali. Au ma kana sadiqu idhan alafu yakhuna, sababu idhan na masharti lazima utangulize nini mazungumzo, alafu ndio najibu kutumia idhan. Kwa ikaonekana kitendakazi ambacho kitamudu maeneo haya kwa yalivyokuwa mazito ni an, ambayo ni an ni ummul bab, katika mama wa nasib ni an, afu vingine ni watoto. Kwa ikaonekana iwekwe ile an pale ndio mahala pake. Walamma kanat an, wakati ilipokuwa an la tadhharu ba'da lami aljuhudi, haidhihiri baada ya lamu aljuhudi, kana idhmaruha wajiba, kwa kule kuistiri kwake na kuifisha kwake ni nini? Ni wajibu. Alqaida yunsabu alfi'lu almudari'u, inanasibishwa fi'lu almudari'u bi an mudmaratan, kwa an almudmara wujuban ba'da lam aljuhudi, baada ya lam aljuhudi. Hiyo ndio maelezo mafupi kuhusiana na lamu aljuhudi. Kwa hiyo cha msingi ni kwenye matumizi ujue natakiwa nikitaka kuitumia itangulie kana manfia na au matasarrafa minha. Baada ya kuyafanya hayo, kitakachokuja mbele yako itakuja lamu aljuhudi na utaifanya fiili yako hiyo ni mansub. Na
Hapa umesema kwamba yunsabu al-fi'lu al-mudari'u bi an mudmaratan, na aliyakuwa huku kwenye kichwa cha habari kimeandikwa bi anil mudmarati. Sasa hapa vipi kuna
kuna hikma gani
kwamba huko ni fatha, huko ni
hapo? Ni hali
na huko,
na huku sababu na alif na lam, hali haiwezi kuwa ni kuwa maarif, inakuwa ni sifa ya an.
lakini kwa kupitia ba ndio imepata.
Imepata jar. Sasa huko bi an mudmara tan itabidi iwe nini? Iwe hali. Hii huku imekuwa ni sifa yake. Sasa imepata nani? Mausufu.
Lakini hapa nasbu mudhari itakuwa iko katika hii si ni nasbu, si nini masdar
Nasbu al-mudari mudaf na mudaf.
mudhafu mudhafu. Hapa kuna mubtada
Hapo mubtada utamfanya huyo, alafu baadaye utakadiria, utaangalia kama sentence yahitaji kukadiria khabar. Nasbu al-mudari bi an hadha au hadha nasbu
nasbu kwa itakuwa hadha ni mubtada mahdhuf.
mubtada, itakuwa ni khabaru mubtada mahdhuf, sababu kumbe inaonekana hapana sehemu ya kufanya habari ya nani, yaani hicho ambacho ni baada ya nasbu mudari bi an mudmara, hiyo ni kitu kimoja hicho mpaka huko mwisho, si ndio? Na habari hamna hapo,
Na hii hapa ani imetiwa jari maana so nini mabni ni mura,
sio hapo, si kwa sababu iltiqai sakina hii
kwa hiyo itakuwa ni mura
nimekutana sakina mbili kwa sababu an na sukun, alafu almudmara na huko chini iko kasra pia.
antungelia
Sasa la jawabu au bado tuendelee ku
sawa.
na hivi ma nafia mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab kana fi'lu madhi naqis tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati la mahalla lahu min al-i'rab. As-sadiq ismu kana au ismu ma kana mansubun wa alamat nasbihi al-fath ad-dhamma wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu fi akhirih.
Hiyo ni ismu kana marfu'un. Alafu lam ni lamu aljuhudi mabniyun ala alkasri la mahalla lahu min al-i'rab. Yakhuna fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan, ukiingiza utoa al bi an mudmaratan wujuban ba'da lamil juhudi. Kama unataka uingize bi anil mudmarati, kisha ingiza alif na lam, utakuja bi anil mudmarati wujuban ba'da lami nasb fi'l mudari'un mansubun bi anil mudmarati wujuban ba'da lami aljuhud wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujub jawazan taqdiruhu huwa. Narudi kwa as-sadiq. Sadiqa huyu wa pili maf'ulun bihi mansubun wa yakhuna wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Baadaye wal jumlatu alfi'liyya kwenye liyakhuna sadiqahu wal jumlatu alfi'liyatu fi mahalli nasbi khabaru ma kana au khabaru kana. Lakini ni za kawaida, ila inafuatia litusjana ni mabni lil majhul ambao naibu alfa'ili ni dhamiru mustatirun fihi hiya, inarudi kwa nani? Kwa atuyur. Nyingine ni za kawaida
Yani lam yakun
na
irabu yake lam yakun,
kama kawaida.
yani nakusudia ismu
Ismu
yake ndio takdiru.
hii hapa kuna zipo hapa, ya mwanzo ya tatu ashuhti ndio ismu yake. Hii ya pili unakadiria ambayo ni wewe mwenyewe wafai wasmuha dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Na nukta nyingine, nasbul mudari'i bi anil mudmarati wujuban ba'da au, ba'da au ambayo itakuwa kwa maana ya ila au illa. Baada au ambayo itakuja kwa maana ya ila an au illa an. Kwa hiyo utaangalia jumla itakavyokuja kuwa hapa ina maana ya ila an mpaka au illa isipokuwa. Kwa hiyo utaangalia jumla yako itakavyokuja. Al-amthila: istami' nusha at-tabibi, sikiliza nasaha za daktari, au yatimma shifauka. Sikiliza nasaha za daktari au yatimma shifauka. Hapo kwa maana ila an yatimma, mpaka itimie kupona kwako. Kwa maana ila an yatimma, asili yake ila an yatimma shifauka, kulingana na sentensi inavyoonyesha. Huwezi kuingiza illa an yatimma shifauka, yani illa pale haikubali kulingana jumla. Tahabbabe ila ikhwanika, jipendekeze kwa ndugu zako, au tanala ridahum, mpaka upate radhi zao. Usema illa antanala, isipokuwa upate radhi zao, sentensi haikubali. Lakini ila manake ujipendekeze kwao, uwe karibu nao, ikhwanika au tanala ridahum, kwa maana ila antanala ridahum. Mfano mwingine, yuaqabu almusiu, anaadhibiwa mkosaji, au ataadhibiwa, anaadhibiwa au ataadhibiwa. Yuaqabu almusiu, ataadhibiwa mkosaji, au ya'tadhira. Usema ila an ya'tadhira, sentensi ya kubali. Ila yani mpaka, manake endelee kuadhibiwa mpaka. Ukiingiza ila illa an ya'tadhira, isipokuwa ata. Kwa hiyo Sentensi unalazimika usifurahi tu kwa hapa, kwa sababu kadiria ila an kama laini laini hivi au sehemu hivi, angalia nini jumla itakavyokuja. Yuaqabu almusiu, anaadhibiwa au ataadhibiwa mkosaji, au ya'tadhira, illa an ya'tadhira. Kwa maana yake akishaomba, akiomba udhuru, msamaha tu. Lakini kama usema ila an ya'tadhira, mpaka aombe msamaha, ataadhibiwa mkosaji mpaka aombe msamaha. Manake ataadhibiwa hivyo mpaka aombe msamaha. La, itakuwa haiko mahala pazuri. Yuhramu tilmidhu almukafaata, mamlaka hiyo tena, atanyimwa mwanafunzi mshahara au yajtahida. Kusema ila anyajtahida haikubali mpaka ajitahidi, lakini illa anyajtahida, akijitahidi, isipokuwa akijitahidi ataendelea kufanyaje? Kupewa mshahara. Yaani angalia sentence huku yuaqabu na yuhramu, mbona inaonyesha kuwa hapa lazima ingie illa an, sio ila an. Upande wa mapito kidogo ya Kiarabu kwa mukhtasar, istami' fi'lu amri mabniyun ala sukuni wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta, nusha maf'ulun bihi mansubun wa alamat nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf, at-tabibi mudafun ilayhi majrurun wa alamat jarrihi alkasratu aldhahiratu fi akhirih, au bimaana ila, sawa, bimaana ila ambayo ni mabni ala sukun la mahalla laha min al-i'rab, kama bimaana ila an, bimaana ila an mabniyun ala sukuni la mahalla laha min al-i'rab. Yatimma fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da au bimaana ila wa alamat nasbihi alfathatu aldhahiratu fi akhirih. Shifa'u fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa huwa mudaf wal kaf dhamirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli jarri mudafun ilayhi. Wengine kama kawaida, kama ni bimaana illa an bi an mudmaratan ujuban ba'da au bimaana ila illa an au ila an, nakwenda nayo hivyo. Albahthu alkalimatu, matamko ya timma watanala wayatadhira wayajtahida fil amthilati sabiqa, katika mifano iliyotangulia, kulluha af'alun mudari'a, vyote ni vitendo vya mudari'a. Wa kullun minha, ay wa kullu wahidin minha, wa kullun minha masbuqun biharfin huwa au, imetanguliwa na harfi ambayo ni au. Wa idha ta'amalna hadha alharfa fi almithal au fi almithalain alawwalain, tukiitizama na kuizingatia hii herufi katika mifano miwili ya kwanza, wajadnahu, ndio taamuli sasa, sio kuangalia tu. Wa idha taamalna, maana unakaa unafikiria unaiangalia kwa makini, mwisho unapata hapa, kwa sababu hakuna rangi kwa nitajua rangi gani ndio ilaan au ilaan. Kwa hiyo lazima uwe na at-taammul wa at-tadabbur wa tarawi. Natulia kidogo, nafikiria hapa kwa sentence haikubali, hapa lazima ije kwa maana illa an au ila an, yani usikurupuke kwa lugha nyingine. Wajadnahu bimaana ila, na pia sije kukujengea hoja kwamba kule binahwi wadhi, mfano wa kwanza na wa pili kwa maana ila, watatu na wanne kwa maana illa. Kwa hiyo jiona mfano minne wafanya hivyo hivyo huko sasa nyingine usiwe na kukerenda tu ufahamu, sababu utaikuta mifano sio hii, ni sehemu nyingine, au sema ikianza na amri kama kwa maana ila hapo, si ndio? Ama ikianza kwa mudhari au hapo hapa, yani sio katika sura ya namna hiyo. Unakaa unatizama, inawezekana ikawa ni moja katika kipimo Kuwa ila an ikianza na amri kama hivyo inaweza ikawa ni moja yani ya kipimo, na ikija labda kwa sura ya habari tu ataadhibiwa kadha atafanya, kwa maana illa an inawezekana ikawa hivyo, lakini isiwe ndio kipimo ambacho kitakufanya kuta imekuja sura nyingine basi wasema hapana, hii wapeleka maeneo ambayo sio, kumbe ndiyo. Kwa cha msingi ni kutulizana katika hii nukta, kutulizana na ukamuomba Allah jambo likuwa jepesi. Ama ukikasirika tukisema kwani bila fulani sasa bila nahau, Allahu akbar, hiyo ni sehemu ya hasad, hasada min indi anfusihim. Allah tuhifadhi na hasad. Wajadnahu bimaana ila, jumla mu'tarida la mahalla laha min al-i'rab. Kwa hiyo ukiangalia utakuta kwa maana ya ila, li'annahu yasihu an tadaa, inasihi kuweka ila fi mawdi'ihi, yani kuweka ila sehemu ya hiyo nini au ma istiqamati al-ma'na al-maqsud, pamoja na ile maana inakusudiwa ikawa imekaa sawa, imenyooka vizuri. Fataqulu, tasema istami' nusha at-tabib ila an yatimma shifauka watahabbab ila ikhwanika ila an tanala ridahum. Wa idha ta'ammalnahu fi al-mithalain al-akhirain wajadnahu bima'na illa, li'annahu yasihu an tad'a, kuweka, sababu ni masdari hii, kuweka illa fi mawdi'ihi ma'a istiqamati al-ma'na al-maqsud. Fataqulu yu'aqabu al-musii'u illa an ya'tadhira wa yuhramu at-tilmidhu al-mukafa'ata illa an yajtahida. Wa idha nadharna ila awakhir al-af'al al-mudari'a, tukiangalia mwisho wa vitendo vya mudari' baada au hadhihi, baada au hii, maana inaonyesha hizi herufi hazina msimamo mmoja, anakuwa ni hadhi au hadha. Kwa nini? Kwa sababu pale juu unaona wa idha taamalna hadha alharfa, huku baada au hadhihi, ishara kuwa herufi tudhakar wa tuannath, unaweza kufanya mudhakkar au muannath. Kwa sababu gani? Angeirudia baada au hadha kule, baada hadha alharf, tamal hadha alharfa. Ndio maana ukuta ikizungumzia upande wa i'rab mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, hapo mfanya nini? Mfanya mudhakkar. Au unamkuta mwingine la mahalla laha min al-i'rab, kifanya nini? Muannath. Kwa hiyo herufi inaonyesha hazina, yani hazina hukumu moja, kuwa ni mudhakkar moja kwa moja au ni muannath moja kwa moja, kutegemea na mwenyewe unaona utumie ipi katika hizo. Mzataka utoe hoja
Hapa nimeona kwamba hii hadhi inaingia katika fi'li hapa.
hapa aliposema wa idha taamalna nadharna ila awakhir af'ali almudari'a ba'da au hadhihi
Sasa hadhi wajadnaha
hapana, baada au hii
nimeona
wajadnaha masbuqatan mansubatan min ghairi an takuna masbuqatan bi adawat. Sasa hii wajadnaha yarudi kwa nani? Kwa au kwa vitendo sasa.
fi'li.
Na basi kwa hiyo sasa hii hadhihi ni ya herufi, nitakuwekea koma baada au hadhihi koma, afu wajadnaha ay wajadna al-af'al al-mudari'a, kwa sababu tayari ni jamu hapa, inabidi iwe katika sura nini? Sura ya muannath. Anasema na beti fulani inazungumzia mambo ya kuwa jamu, yani tamko likishakuwa katika sura ya jamu tayari inapewa hukumu ya nini? Ya muannath.
Yani shavuka kuanzia hadha kitabun, hadhani kitabani, hadhihi kutubu, sio hadha la. Itakuja inshallah hiyo beti huko mwisho mwisho.
Ustazi, na hapo hapo kuna jamu ya kitabu, yani kitabu hiyo jamu zake ziko ngapi? Au ni moja tu? Ukisema kitabu, kitabani, muthanna, kutubun, si ndio jamu?
Ndio jamu.
Sasa kuna jamu nyingine ambayo inahusiana na kitabu, labda ukasema kutaibat.
Hiyo ni jamu taksir ambayo ni jamu inawasha tasghir, ni tasghir ya kitabu. Yani baada ya kusema kitabun kutayibun, kijitabu. Sasa katika sura ya wingi ni kutayibatu, vijitabu. Kwa ni jamu lakini ambayo inatokana na tasghir, kudogesha kitu. Kwa jamu yake ni na
Sawa. Kwa hiyo inatoka kwenye ule udogo, ina asili yake inatoka kwenye ule udogo.
kutayibun, kutayibatu, kulayimun, kulayimatu. Haji kulayimuna wala yani haiti katika jamu dhakari salim, kwa jamu anathi salim wingi wake, lakini itokane na tasghiri ya hicho kitu chenyewe. Wajadnaha mansubatan min ghairi an takuna, wasema min ghairi, sababu baadaye itakuja min ghairi kauni, utaibadilisha hiyo nini masdaru as-sarih, si ndio? Na kisha kuwa ni masdaru sarih, maana yake kuna mudhaf na mudhaf ilayhi. Min ghairi an takuna masbuqatan biadawat nasbin dhahira, wa idhan la budda an yakuna nasbuha binasibin mudmarin. Kwa hapana budi iwe kinachonasibisha ni kwa nasib ambayo ni mudmarin. Wala budda an yakuna hadha an-nasibu al-mudmaru huwa an, hapana budi kuwa nasibu huyo ambaye ni mudmar ni an. Kwa nini? Lianna al-ma'na la yastaqimu bitaqdiri ghayriha min al-hurufi an-nasibati lilmudari, sababu maana haitanyoka kwa kukadiria chengine kisichokuwa an miongoni mwa herufi zinazonasibisha al-mudari. Walamma kanat an, wakati ilipokuwa an la tadhharu qabla al-mudari' al-masbuq bi au hadhihi, kabla ya mudari' ilitanguliwa na au hii, kanat wajibata al-idmari, kwa hiyo ile an ni wajibu al-idmar, lazima ifanyaje? Ifichwe. Na kwenye Arabu pia wanakwenda katika sura namna hii. Alqaida yunsabu almudari'u bi an mudmaratan, inanasibisha mudari' kwa an hali ya kuwa ni mudmara wujuban baada au allati bimaana ila au illa, baada ya au ambayo kwa maana ya ila au illa. Hiyo ni kinachohusiana na au. Hiyo maana yake au ziko nyingi. Kwa hiyo utakapopita sehemu ima kwenye Qur'ani au katika hadithi au katika kalamu ulama, utaangalia au hii inalenga kitu gani na hapa inaonyesha nini. Inawezekana ni atfu kulingana na jumla itakavyoanza, au ikawa ni kazi yake ni hiyo ya kunasibisha mudhari, lakini kwa wasita wa an wujuban. Nukta nyingine ni nasbu al-mudari'i bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta. Hii hatta imma inaweza ikawa ni ya ghaya au ni ya at-ta'lili. Hatta inaweza ikawa ni lilghaya, ile ya mpaka, au iwe ni ya ta'lili, inaweza nini? Sababu. Imma iwe ni ya ghaya kwa maana ile mpaka, na ikija kwa maana ya mpaka ina maana kuwa hiki cha kabla ya hatta kinamalizika nini kidogo kidogo mpaka kina, yani maana yake chaisha kidogo kidogo, ndio kwa maana nini ya mpaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Lan nabraha alayhi akifina, hatutaacha kuwa ni wenye kukaa hapa, hata yarji'a ilaina Musa, mpaka atakaporudi nani? Musa. Sasa hii ambayo ni Musa alayhi salam, hii ya kukaa imekuwa hata ni ya ghaya, ni ya mpaka, kwa sababu cha kabla yake chaisha nini? Kidogo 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 mpaka manake akisharudi itikafu ifanyaje? Inavunjika. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni ya ghaya. Ama ile ya ta'lil inaweza ukaitumia pia, raji' darsaka hatta tanjah, raji' darsaka hatta tanjah. Kwa hapo ukiangalia mpaka haikubali, rejea somo lako mpaka ufaulu. Manake mpaka ufaulu, maana urejee mpaka ufaulu. Kivipi? Haikubali. Lakini ili ufaulu yani ni ya taalil. Ile ya mpaka maanake uendelee tu mpaka. Sasa utajuaje kwamba hapa ni ishafaulu? Maanake itakuwa haina mwisho, si ndio? Na lakini ukitafsiri kwa maana ili, maanake tukuzungumzia kuwa ni ya taalil sio ya ghaya. Haya huku mwanzo haya ya kurejea haishi, sio kwamba ni kama ile ya mwanzo la nabarah alaihi akifina. Hili halishi kidogo kidogo. Hili cha msingi ni kufanya muraja, sio mpaka. Ili manake ile muraja itakuwa ni sababu ya nini? Ya kufaulu. Kwa hiyo hiyo ni ya taalil, sio nini? Sio ya ghaya. Kwa hiyo ima hiyo ni ya taalil au ya ghaya. Kwa hiyo utakategemea pale utakapoikuta katika nini? Jumla yako, utaangalia je, cha kabla ya hata chaisha kidogo kidogo mpaka baada ya kupatikana cha baada, ili niite ya ghaya au niite ya taalili, kwa sababu inaonyesha kuwafanya jambo fulani ili. Kwa hiyo ima hiyo kwa mpaka, kwa maana ila au ili. Maana yake ni kwamba unapoikuta kwenye tafsiri hiyo ni moja katika hizi kulingana na nini? Na sentence utakapoikuta, ili ufaulu au ili upate jambo fulani au mpaka upate jambo fulani. Ndio maana ya ghaya au taalil. Al-amthila, la yumdahu alwaladu. Sasa hapo mtaniambia ni ya ghaya au ni ya taalil. La yumdahu alwaladu, hasifiwi mtoto hata yanala ridha walidaihi, mpaka au ili.
Mpaka. Ili. Ghaya. Ta'lil.
Mpaka lilghaya.
Kwa tafsiri ya safu tuangalie. Tuanze na ya mwanzo. La yumdahu alwaladu, hasifiwi mtoto hata yanala ridha walidaihi, mpaka apate radhi za wazazi wake ndio atasifiwa. La yumdahu alwaladu, hasifiwi mtoto ili apate radhi za wazazi wake. Hasifiwi mtoto ili apate. Hebu ichuje kidogo, taamal tadabbur. Hasifiwi mtoto ili apate. Maana kumbe ukimsifia hapati, si ndio? Kwa maana yake umekubali kuwa ni ya ghaya, sawa. Saalzamu alfirasha hatta yatimma shifai, italazimu tandiko ili au mpaka.
Mpaka.
Nitalazimu kulala manake hata yatimma shifai, mpaka kutimie kupona kwangu, au ili kutimie kupona kwangu mpaka.
Mpaka.
Manake akishapona ataachana nalo, si ndio? Sasa ukiangalia hili la kula lazimu kulala litaisha nini? Manake akishapona kulala kuna mwadau mwadau tena hii naagana nayo. La taakul hatta tajua, usile ili uwe na njaa au mpaka uwe na njaa. Mpaka inakubali. La tadkhulu hatta yu'dhana laka, usiingie sio ili upewe hivi.
Hata Waswahili pia hawakubali. Hata kama umefeli Kiswahili uko shuleni, lakini huwezi kubali kwamba hapa hapana bwana. Kile ni cha mtihani, lakini hiki cha matumizi sijafeli. Kwa hiyo ni zote ukiangalia hapa zimekuja kwa maana ya ghaya. Kwa hiyo inategemea tu utakapoikuta maeneo. Kwa la nafia au nahia?
La nafia.
La nafia. Sababu haikatazi na kanusha, hasifiwi, ndio. Mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab, sababu ni harfu. Yumdahu fi'lun mudhari'un mabniyun lilmajhuli marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Alwaladu naibu al-fa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Hatta harfu ghayatin wa nasbin, harfu ghayatin wa nasbin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Yanala fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da hatta wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, yaani nani? Alwalad. Ridha maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu ala alif almaqsur mana'a min dhuhuriha at-ta'azzur wa huwa mudaf. Walidayhi, walidai mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alya'u almaksuru ma qablaha, almaftuhu ma qablaha, almaftuhu ma ba'daha. Narudia tena hiyo, sio maftuhu. Walidaihi kwani walidaini, si ndio? Ridha mudaf, walidai mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alya'u almaftuhu ma qablaha. Walidai, walidai ingekuwa kuna kasra almaksuru ma baadaha, lakini kwa sababu imeondoka ile nuni walidaini kwa sababu ya idafa, inabidi hapo sema almaksuru ma baadaha almahdhufa, ambayo hiyo nuni yenye kasra mfaje imeondoshwa, ili ujue tofauti baina ya muthanna na jamu dhakari salim wakati wa nasbu na jarri, ile almuslimina na almuslimaini, sawa, almujrimina na almujrimaini. Kwa lazima tofauti iwe katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo alyau almaftuhu ma qablaha, almaksuru ma ba'daha, ambayo ni maksuru kasrake ni mahadhufa kwenye ile nuni, binuni almahdhufa, alafu wa huwa mudafu pia. Walhau dhamirun muttasilun mabniyun ala alkasri fi mahalli jarrin mudafun ilayhi.
Ustadh, hebu rudia tena kidogo.
Sawa,
Yana
rudia hiyo ni dua au ni talab? Maana kuna amri ya dua na amri ya talab. Sasa ni ipi katika hizo?
ya dua.
Dua. Ambie Rabbana la tuakhidhna, unamkataza au unamuomba? Rabbana atina fid dunya hasana, wamwamrisha. Kwa nini? Min as-saghir ila al-a'la ni dua, min al-a'la ila as-saghir ni amri. Naam, sahihi. Kwa hiyo ni hata kama mtu wamwamrisha, mwambie hujasoma balagha. Nani nimemwambia nani? Kwa maana yake kuna baadhi ya maneno hahitaji kusema naomba. Ya sura yenyewe inaonyesha atini alma, unaangalia nani aliyesema, yaani mdogo kumwambia mkubwa, hiyo ni ombi hilo. Sio lazima mbona huna adabu. Kwa mzazi umwambie hujasoma balagha, mtashindana kwa una basi nimekosea ili yaishi. Lakini kwenye simu najua angesoma wewe asinge ni hangaisha. Sahihi. Baadaye unamkalisha chini. Unajua hapa kibalagha katika.
Sema ungesema pale, hapana, nimekuheshimu tu nikaona nisiseme mbele ya watoto. Mpo wenyewe chumbani hapo ndio. Kwa hiyo ni ya dua. Ridha mudaf. Walidai, sababu asili yake walidaini. Walidaini, lakini wahudhifat an-nun bi idafa. Walidai takuwa mudafun ilayhi majrurun. Wa alamatu jarrihi al-ya'u al-maftuh, hiyo ya'u hiyo al-maftuh ma qablaha al-majrur ma ba'daha, ambapo majrur binuni al-mahdhuf, ambayo hiyo kasra tofauti kwenye nuni lakini haipo, yani ilikuwa walidaini.
Mahdhufa.
Sasa ili irabu uende nayo vizuri, ushasema almaftuhu ma qablaha, lazima kuwe kuna almaksuru ma ba'daha binuni almahdhufa bil idafa, yani ile kasra iko kwenye nini? Kwenye nuni, kwa sababu ya nini? Ya idafa. Alafu baadaye ni walidai mudaf wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala al-kasri fi mahalli jarrin mudafun ilayhi.
Ustadh, kwa hiyo hapa husemi
Mudhafu
Na
au mudhafu ziko tatu.
zipo tatu. Ridha ni mudaf, walidai alikuwa ni mudhafu ilayhi, baadaye anakuwa tena mudaf. Walidai ni mudaf ilayhi, baadaye atakuwa nani? Mudaf. Kwa hiyo mudaf inaweza kaongozana mpaka Chalinze, zikaachana hapo. Morogoro nyingine ikaenda. Yaani yule alikuwa ni mudaf anakuwa mudaf ilayhi. Kwa hivyo hivyo kuna nayo mpaka una fika sehemu unagota nayo.
Ustadh, hapo ulikuwa huwezi kusema kwamba ukishamaliza hapo almaftuhu ma qablaha almaksur ma baadaha, kwamba ukasema li'annahu muthanna, huwezi kusema hivyo.
Unasema si sababu tu hiyo unaitoa. Sasa li'annahu muthanna, lakini uelezea, utaulizwa kasra iko wapi? Sababu mwingine atakwambia kasra ni walidaihi, tayari yashaishika hiyo, kumbe kuna nuni limefanyaje. Sasa ili kumbainishia itakuwa li'annahu muthanna, alafu wahudhifat nuni alma maksura bil idafa. Sasa unaweza kumbainishia hivyo, lakini ukimwachia hivyo almaksuru ma baadaha atachukua hii nini? Hii hau, na kumbe asili yake ni walidaini. Tuko sawa? Kwa li'annahu muthanna wa hudhifat an-nun al-maksura bil idafa.
So lil, so bil,
Kwa
yani bil.
angalia lil kwa ajili, bi kwa sababu. Bado naelezea yote, naelezea illa kwa sababu kuna ba'u sababia na lamu ta'lil, ndio hivyo hivyo ndio safari inaenda. Nafikiri hapo patakuwa kumekaa sawa. Labda upande ambao unahitaji kidogo maelezo, labda hapa chini, hatta yatimma shifai. Hatta harfu ghayatin wa nasbin mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Yatimma fi'lun mudari'un mansubun bi anil mudmarati wujuban ba'da hatta wa alamat nasbihi fathatun dhahiratu fi akhirih. Shifai fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala ma qabla ya'i al-mutakallimi man'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati al-munasiba. Yani maana ile shifai ilikuwa bakia shifaui, si ndio? Shifaui kama vile abu, abi, abui, kitabi, kitabui, si ndio? Kama Waomani wale wasiojua Kiarabu wanavyotumia hadha abui, kuna kusudia nini? Abi. Lakini sasa kutokana na anaongea ni kile Kiarabu cha kama vile lugha tu ya nyumbani, hapatilizi kwa sababu ni anajulikana tu, afahamika anakusudia kitu gani. Sasa hapo kwa sababu itakiwa faili inakuwa ni marufuu, si ndio? Na sehemu ambayo itakiwa ikae ile alama ya rafi ambayo ni dhamma ni kwenye hamza shifau. Sasa imekuja yau almutakallim ambayo ina munasaba na kasra, au kasra ina munasaba na yau, inabidi ukadirie dhamma.
Itakuja shifai fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala ma qabla ya'i al-mutakallimi. Mana'a min dhuhuriha, kwa nini imezuilika kudhihiri nini ile dhamma? Mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli, yani mahala pa dhamma pameshughulishwa na nini? Biharakati almunasiba, na haraka ambayo ina munasaba na yao. Kisha baada ya shifai mudaf wa ya mutakallim dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun fi mahalli jarrin mudafun ilayhi.
Sasa vile vile ukisema hadha kitabi,
Yote hiyo hadha kitabi, hadha akhi, raaitu kitabi, kwa sehemu ya nakadiria haraka za irabu. Hadha kitabi, kitabu khabaru mubtada marfu', raaitu kitabi maf'ulun bihi mansub bi fathatin muqaddara, nadhartu ila akhi kasratu muqaddara. Kwa nakadiria vyote,
lakini itakuwa mudhafu na mudhafu ilayhi.
la lazima mudhaf na mudhaf ilayhi.
Sasa hapo itakuwa ila akhi, kwamba akhi pia itakuwa ishaingia kwenye ismu majrur.
Lakini sasa haishii kwenye akhi, kwa sababu ushaitegemeza kwenye mutakallim watia yote sasa, sio ukachukua tu akhi alafu baadaye ya la,
Kwa tutaitia vipi?
kama kawaida, ila harfu jarrin akhi ismun majrurun bi ila wa alamatu jarrihi alkasratu almuqaddara. Sio kwamba kuna kasra hapa na namaliza nayo kabisa, la. Yani kwa sababu umetegemeza kwenye mutakallim, wewe unakadiria maeneo yote. Ama ikiwa labda ni hadha akhi, nadhartu ila akhi Muhammadin, ila akhi Muhammad nugwa, hapo sasa ndio unachukua vipande vipande, lakini kwa sababu ni akhi unachukua yote. Yani sio kwamba hapa kwa nini tusimalize kabisa afu hii muda wa kuwa imetengenezwa kwenye mutakallim, huna njia nyingine. Ndio maana katika Asmaul Khamsa tumepewa masharti kuwa ili yapewe irabu ya Asmaul Khamsa yasitegemezwe kwenye yau mutakallim. Ama ishaingia kwenye yau mutakallim utakadiria alama za i'rabu zote ngapi? Tatu: rafi, dhamma na fatha nani na kasra.
Kwa kwenye upande wa mudhafu mudhafu ilayhi pale kwenye ile akhi, sisha utasema akhi mudhafu hiyo bila kuivutia.
Yeah. Ushamaliza utairudia akhi. Bila kuivutia. Umeivutia kwa sababu ya yao. Hapa sasa inajitenga kwenye i'rabu.
Kwenye hiyo ya pale wakati unairabia kwenye ila maana majruru, utasema tu ismu majruru bi ila alamatu jarrihi alkasratu almuqaddaratu ala al-ya'i
Bi ila wa alam ala ma qabla ya'i almutakallim, ambayo ni kwenye ile kha
ala ma qablaha almutakallim wana min dhuhuriha ishtighal.
mahali biharakati almunasib, alafu huwa mudhaf ambayo ni akhi sasa peke yake sasa.
Tunasema akhi mudhaf.
Ule mwanzo ulazimika uiunganishe kwa sababu inakwenda pamoja baada ya kutengeneza kwenye au mutakallim. Mara ya pili sasa unavitenganisha. Kwa ndio kama shifai. Albahthu hatushasoma tayari. Yani kama vile shasoma kwa sababu tushaelezea vya kutosha, ni hayo yaliyokuwa ndani, labda tusome tu tupate baraka. Albahthu taamal alaf'al almudari'ata yanala wa yatimma wa tajua wa yu'dhana fi al-amthilati as-sabiqa tajid, ay in tata'ammal tajid kullan minha masbuqan bi kalimati hatta wanzur awakhiraha tajidha, naona wanzur pia tajidha mansubatan min ghairi an takuna hunaka adawatu nasbin dhahira, adawatu nasbin dhahiratun. Wa idhan la budda an yakuna hunaka nasibun mahdhufun ba'da hatta, wala budda an yakuna hadha an-nasibu huwa an duna ghayrihi min nawasib al-mudari'i lima taqaddama fi al-mawdi'ayn as-sabiqayn. Walamma kanat an la tadhharu abadan qabla al-mudari' al-masbuq bihatta kana idmaruha wajiba.
Yani hapa kwenye hata ndio mazungumzo yote yanahamishwa huko, labda kwa sababu ni hata inazungumziwa. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni hapa. Alqaida yunsabu almudari'u bi an mudmaratan, inanasibisha mudari'u kwa an mudmara wujuban ba'da hatta, imma hatta iwe kwa maana ya ghaya au ya ta'rif, tegemea na mwenyewe utakavyoikuta katika jumla. Unaona unapokuwa ushachoka sasa. Muziki mafupi, Radio Nur, tutanywa maji kidogo. Tuvumilie tumalize hii nukta. Nukta nyingine ni nyepesi kuliko hizo ambazo zinapita, sababu uzuri wake hii ina masharti tu, ukishazingatia ushafanikiwa. Yaani maana yake baada fa sababia na waul ma'iyya basi. Yaani masomo haya yataka muraja. Ukiwa mvivu wa muraja, maana yake utasema somo mmeliachia pale pale, si ndio? Kwa sababu atakayepata hasara kwa ni mwalimu au ni wewe. Sasa utaangalia kati yao wawili. Mimi kwa hakika sipati hasara. Akipatikana kwenye 20, patikana mmoja, sijapata hasara. Ama mkikosa wote ndio shapata hasara. Kwenye hao 20 akipatikana mmoja amechomoka, maana yake huyu atakuwa ni mjumbe. Baadaye atapata 20. Kwenye 20 akipata wawili, hao wengine wakapotea, saa hivyo hivyo itakuwa ile silsila inaendelea. Sasa wewe ndio utapata hasara. Kwa cha msingi ni kwamba somo likishafundishwa kama hivi na umelifahamu vizuri, usikubali ikapita siku mbili hujalipitia. Yaani jioni unatafuta sehemu na unakaa unalipitia. Je, yale mafuhumu bado yapo au nimeachia pale? Na ukiwa ukiacha nimeachia pale, basi tafuta sehemu ujifiche ulie. Kwa nini? Kwa nini nimepoteza muda wangu? Kwa maana yake itakuwa hujakuwa makini yani katika kufuatilia, na wakati huo pia itakuwa ulifanya vile kama vile nikikosekana nitasemwa, sasa bora niende tu hivyo, ushapata hasara. Kwa cha msingi ni hiyo, muraja ni kitu muhimu sana. Bila muraja huwezi kufanikiwa. Naam. Hiyo ndio tuambiana ukweli, ili tafuta sehemu bwana, mimi somo mfanyeje ili mbona manake ulikuwa hupo na mimi jamaa, tumeelewana, tutaondoka hapo. Vipi hapo, pamekaa sawa, hebu rudia hiyo irabu, tutarudia hapo baadaye. Wasema bado itakuwa ni shida. Inayofuatia ni nyepesi kwa sababu maelezo yake ni ina masharti tu mafupi yazingatie. Kunasbu al-mudhari'i bi an mudmaratan ba'da fa'i sababiyya. Fa'u sababiyya ni fa'u ambayo inaonyesha sababu, yani sababu kama kawaida. La yuqda alaihim fayamutu. Kwa tayari imetangulia nini? Talab, ni nahi. Hapa hukumiwi juu yao fayamutu. Kwa ni sababu ya nini? Kufa. Manake huko juu, huko chini hakuna kufa wala ku, yani huko kwenye nini motoni huko maisha ni mustamiru. Utahukumiwa kwamba sasa yuko motoni ndio afa kabisa yaisha. Jambo litakuwa linaendelea. Sana sana ngozi kubadilishwa tu ili liyadhuku adhaba, basi watu wengine na moto. Kwa sababia inakuwa hivyo. Kumwambia rafiki yako raji fatanjah, rejea masomo, hiyo ni sababu ya nini? Ya kufaulu. Kwa hiyo natumia amri alafu inakuja hiyo fa'u sababia na ninasibisha. Na hii itusaidie pia unaposoma labda hadithi hakuna shakli, sio ukaweka kila sehemu kwa sababu nafau wafanya mansubu. Ukiuliza hebu tuambie labda kigezo gani ambacho kinafanya hapa unasibishe. Wanasema nimesoma sababu sababia. Nimesahau kwa kuna faul atfi kuna nini.
Kwa hiyo kuna istinafia pia, inaweza kaja fa inakuja mudhari, jumla inaanza mwanzo. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini, sababu unaposoma vitu kama hivi nikusaidie kwenye kusoma, kama ni kusikia hata tafsiri ya Qur'an, labda shekhe ana tafsiri wasikiza hapo kapita vipi, mbona nimesikia kama kitaja sababu. Je, fau ni sababia kweli? Vigezo vya sababia vipo? Hapa kweli vipo. Hapa kapita tu kwa sababu kasikia kuna fau sababia. Kuna unajaribu kuwa makini, yani kufuatilia, na ndio usomaji. Ndio nini? Ndio usomaji. So wewe unakwenda tu imaradi twende. Hatukienda hivyo hatuwezi kutoboa. Na somo la nahau ni kama hesabu leo Tanzania, si ndio? Yaani inahitaji ufuatiliaji wa kina. Wale watoto wanaoharibu huko juu, huku mwanzo walicheza, aliona jambo la kawaida, akaenda zake. Fika form 1 pambana na vitu vigumu au vya saba kidogo anaona raha. Form 2 sasa anaanza kuona jambo linabadilika. Kwa nini? Msingi haukuwa mzuri madhubuti huku mwanzo. Kwa hiyo nahau ndio ilivyo. Na ubaya au uzuri wa nahau ni kullu la yatajaza, haigawiki. Kuwa nikifika sehemu fulani hivi vya huku mbele havihusiani na huku nyuma, haiko hivyo. Kama faraid, yani sema sasa hivi niko thanawi au thalith thanawi ya awal na thani havinihusu. Bado kuna sababu za kurithi, kuna nguzo za kurithi zinahitajika huko juu. Sasa nahau ni iko hivyo yani. Ni yote inabidi uwe na unazungukia mara kwa mara. Baada ya mapumziko mafupi tuangalie kuinasibisha mudhari'u bi an mudmaratan ba'da fa'i sababiyya. Al-amthila: lam yusi fayubghadha, lam yus'al fayujiba, isna'il ma'rufa fatanala shukra, kun layyin aljanibi fatuhabba. Lam yusi, hakukosea, fayubghadha, kana sababu ya nini? Ya kubughudhiwa. Lam yus'al, hakuulizwa, fayujiba, ikawa ni nini? Sababu ya kujibu. Fa usababia. Yaani maana yake si lazima useme ikawa ni sababu. Bora ishaonekana hii ni ya fa'u sababia, kwenye tafsiri yako si lazima useme ikawa ni sababu. Lam yusi, haukosea, fayubghadha, akabughudhiwa. Lam yus'al fayujiba, hakuulizwa akajibu. So ikawa ni sababu ili utafsiri kwamba bana hii jamani ni fa'u sababia. Kwa msomi anajua hapa ni fa'u sababia kwa sababu imetangulia nini? Imetangulia nafi huku mwanzo. Na hapa isna'il ma'rufa, tenda mema, fatanala shukra, upate kushukuriwa. Au hiyo ni sababu ya hakuna haja ya kuisema hiyo. Ushaijua ni hiyo bana. Kun layyin aljanibi, kuwa mlaini aljanib, upande fulani, maana usio mgumu sana. Fatuhabba, utapendwa.
Ustadhi, kwenye vitabu vyetu hapa kuna wengine kimekuja mfano hapa wa kwanza fayubghid na huwa mwisho umesema fatuhib, yani haijaja kama nini majhul.
Kwa hiyo imekuja fatuhabba.
Fatuhib.
Sasa naangalia itakavyokuja kule juu fayub, ikiwa ni abghadha yubghid. Sasa naangalia sasa lam yusi, haukosea. Tukisema fayubghidha, akabughudhi au akabughudhiwa.
Akabughudhi. Fayubghid.
Sasa ipi sahihi?
Kwamba hakukosea akabughudhi.
Ukitafsiri kwa majhul
Hakukosea akabughudhi.
ipi kulingana na sentence jumla ilivyokuja? Sababu kuna makosa ya nini hivi vitabu ambavyo vimechapishwa watu wa na kimoja nimechukua cha juzu ya 3 Nahwu Wadhi, kiko ovyo ovyo. Sasa nikaona bora kutumia vya Wahindi, vya India.
Yaani hivi kuna makosa makosa mengi. Sijui wamekosea wapi.
Au wanatutega
Hamna mtego hapo, ni makosa tu. Alafu hajafanyiwa tahqiqi, yani baada ya kuchapishwa jamaa ametosheka kuingiza sokoni moja kwa moja bila kufanyiwa nini? Tahqiqi. Sasa makosa lazima tupambana nayo hayo. Sasa kwa sababu uko kwenye fani na ni hii ni nahau, inabidi sasa uangalie, je, sentence kwa hapa ili ikae sawa iwe vipi? Tuko sawa. Kwa sasa kwa pale kulingana na sentence lam yusi, kusema haukosea, fayubghidha ambaye ni abghadha yubghid, akabughudhi, haikubali. Haukosea akabughudhiwa. Maana kwa sababu hajakosea hawezi kufanya. Huku kun layyin aljanibi, kuwa mlaini upande fulani, fatuhibba, upende. Sentence nasema uone haiko sawa. Fatuhabba, nasema la takun ratban fatu'sara wala takun yabisan fatuksara, yani usiwe mbichi ukakamuliwa kama vile juisi, na pia usiwe mgumu sana fatuksara. Kwa hiyo baina baina pale pa ugumu na pa ulaini na kuwa mlaini, na ndio maisha yanaenda hivyo. Hata ndani ya nyumba pia ukiwa mgumu tu siku zote nyumba haitokalika. Siku nyingi mfanye kama mpumbavu mpumbavu, mwili mwende sambamba. Kila siku ukija umekasirika, Allahu Akbar, nyumba itakuwa ni kituo cha polisi.
au jeshi.
Uko hapana, mambo hayaendi. Kwa hiyo hii ni fa'u sababia. Fa'u sababia, moja katika masharti yake upate kuelewa kwa wepesi, itangulie nafi au talab. Nafi ni maarufu, ama talab ina vitu vingi. Talab inaweza ikaingia amri ni talab. Talab nahai pia ni nini? Ni talab. Talab inaingia istifham, yani katika yani maswali, istifham pia ni nini? Ni talab. Sababu ukiwaambia ain man anta, na kutaka ni kufahamu, si ndio? Ni maana talibun, kwa ni talabu hiyo. Ikija istifham pia ikija nahai pia ni nini? Ni talab, na kutaka uache jambo fulani. Kwa talabu ina vipengele vingi, ina vipengele kama 8 hivi. Amri ni talab, nahai ni talab, istifham ni talab, atamanni pia ni nini? Talab, ataraji ni talab. Kuna al-ardu, kutumia lugha ya kubembeleza pia ni nini? Ni talab. Na atahadhidhu pia ni nini? Ni talab, yani kumhimiza mtu. Hala raja'ata darsaka fatanjah, songerejea somo lako ukafaulu, hiyo ni tahdhid. Ama kuna ile ya kubembeleza, ala tazuruni fa ukrimaka, umenitembelea nikakukirimu, hapo nambembeleza mtu. Kuna kama matamko yanaonyesha nini? Tahdhid. Kwa hapa unaonyesha nini? Himizo, na mengine ni ya kubembeleza. Sasa talabu ina vifungu vingi ambavyo ukisoma Tuhfatu Sania katika mlango huu wa Nawasibul Mudhari'i, sharh ya Matna Jurumi, kule mbele kuna beti ameileta. Yani unaweza kaazima Tuhfatu Sania usome mlango wa Nawasibul Mudhari'i kwenye fa'u sababia na wawul ma'ia, alafu ameleta beti ambayo imeelezea hizi vipengele vingapi? Kimoja mwisho amemaliza wanafyu qad kamula, kile ameanzia na hizo vipengele ambavyo nilizungumza sasa hivi. Kwa mkafanye bahthi, alafu darasa zijazo mkini msahau sana, kesho tu, kesho. Tuhfatu Sania sharh ya Matn Ajurumi, mlango wa Nawasibul Mudhari'i, unapekua tu kumwisho, yani utafuta hizo abiati tu Alafu pia itakusaidia kwenye muraja, unaweza kaamua ukafanya muraja kupitia kile hiki ashakizoea jana nimekisoma hivyo hivyo, si ndio? Kwa mfano kama umekisoma sasa hivi jioni, waomba cha mtu kupitia Nawasibu Almudhari ili upate ile ladha ya kitabu kingine, upate hamu ya kujisomea. Inawezekana ukuta labda physics ya uliyosoma ni ya labda ni ya Uingereza, lakini kuna Amerika, lugha iliyotumika pale inakuvutia, ukapata hamu ya kufanya nini? Murajaa, na ukafaidika. Kwa ukiona hiki bana nimekichoka, nimekisoma sana, kama ni yale yale, si ndio? Tafuta kingine ambacho kina mlango kama huu, alafu uone mambo yatakavyokuwa mazuri. Na vile tumesoma katika sura ya namna hiyo. Ukiona hiki bana nimekisomeshwa, ngoja nitafute kitabu ambacho kina mifano nje ya hii ili niongeze nini? Mfaradati. Kwa hiyo inasaidia. Kwa cha msingi mnaweza mkapitia maeneo hayo, huu mlango kama ulivyo kuanzia nawasibu mpaka mwisho, alafu baadaye zile beti mnaziweka kichwani. Mwisho imeishia nini? Wanafyu kad kamula, hizo talabu yani. Kwa talabu ni kuna amri, talabu kuna nahai, zote zimetajwa katika yale maeneo. Sasa hapa fau sababia imeanza na imetanguliwa na nafi ambayo ni lam yusal, kisha ikatanguliwa na talabu ya amri, kutakiwa, isna'il ma'rufa, tenda mema. Hii ni talab, watakiwa kufanya mema wakati unaokuja. Hiyo ni talab. Albahthu unzuri al-af'al al-mudari'ata yubghadha. Wako amesemaje kwenye sharh?
Yubghad yubghad
Naona alivyokuwa na shida huko. Yaani alichanganya huku kaandika yubghidhu huku yubghadha. Yaani ishara kuwa makosa yapo. Sasa vitabu ni namna hii, ukiona vipi usipate hasara nini? Huwezi kupata hasara. Nunua cha India hicho kiweke kando. Kusumbua kila siku. Atarekebisha makosa au we kama hivi, alafu uwe makini sasa, usikilize vizuri, urekebisha nini makosa kama hivi, umsaidie, umfanyie tahqiqi. Fayubghadha wa yujiba wa tanala wa tuhabba, huko ni tuhibba. Naona matatizo haya huku chini tuhabba, huku juu tuhibba, huku tuhabba. Yaani tayari hata kama hujakuwa mtaalamu hivyo, wajua hapa kuna makosa. Yaani kuna baadhi ya vitu wanaita adhauqu salim. Adhauqu salim ni mtu anavyotaamali na matamko ya Kiarabu sana, na baadhi ya vitu anaona hapa bwana pana uzito, hapa sipo, hapa kuna kosa hapa. Ile yani uonjo, unasoma soma kila kitu unapata picha ya vitu vingi ambayo utakuja kuisoma inshallah kwenye ilmu al-maani katika balagha. Lakini juhudi inahitajika kwa sababu huko kwenye masomo ya juu kunatengeneza na wapi? Huku chini. Huku chini kama utafuatilia vizuri utajikuta katika mazingira magumu sana. Kila kitu kwako ni kigumu, kizito. Kumbe ulishindwa kujua nifanye nini kabla ya hapo. Na kwa hiyo unaona huku amekuja watu habba fil amthilati asabiqa tajid kullan minha masbuqan bifa'in tufidu anna ma qablaha, inafidisha hiyo fa'u kwamba jumla iliyokuwa kabla ya fa'u sababun fi husuli ma ba'daha, ni sababu ya kupatikana ya baada yake. Fal isaatu fil mithali alawwali, kule kukosea katika mfano wa kwanza, sababun fil bughdhi, sababu ya nini? Ya kubughudhiwa, si ndio? Au bughudha, manake fayubaghadha. Wasualu fil mithali thani sababun fil ijaba, ni sababu ya nini? Ya kujibu. Wahalumma jarra, na kuendelea. Min ajli dhalika sumiyat hadhihi alfa'u fa'a sababiyya, ita fa'u hii fa'u sababiyya. Wa idha ta'ammalta hadhihi alfa'a, na nacheza nayo huko ni hadhihi, kama tulivyoona kwenye hadha alharf hadhihi au. Wa idha ta'ammalta hadhihi alfa'a fi at-tarakib allati ma'ana wajadtaha masbuqatan binafyin kama fi almithalaini alawwalaini au bitalabin kama fi almithalaini alakhiraini. Ta'ammal ba'da dhalika akhir alfi'li almudari'i ba'da hadhihi alfa'i, Tajiduhu nataamali huko, tajidehu naifanya majuzumu, tajidehu mansuban, hii wajada na mafulu wawili, tajiduhu mansuban. Walakinaka la tara qablahu adatan dhahiratan min adawati an-nasb al-marfu'a ay al-ma'rufa, wa idhan la budda an yakuna an-nasbu bi anil mahdhufati ala mithali ma kana fi al-mawadi'i al-mutaqaddima. Wal-hadhfu huna wajibun aidan kama tulivyotangulia, si ndio? Lianna an-nasba la yadhharu ba'da hadhihi al-fa'i bihalin min al-ahwali. Bako maneno ni yale yale marudio ndio. Alqaida yunsabu almudari'u bi an mudmaratan, inanasibisha mudari'u kwa an mudmaratan wujuban ba'da fa'i sababiyati almasbuqati bi nafyin au talabin. Kwa talab utazikuta kwenye nini? Tuhfatu sania. Ziko ngapi zile talab? Sababu kuna maeneo mengi ndani ya Qur'an tutapambana nayo. Sasa ukishapambana nayo utajiuliza mbona hapa imekuja mansub? Talab, hapa kuna istifham, hapa kuna kadha. Kwa upate shida tena maswali ya namna hii huulizi tena, kwa sababu tayari una vigezo. Na unaposoma Qur'ani pia unaamua kwamba leo nasoma hii junzu hii niangalie nahau tupu, yani mansubati kwa sababu zake. Sasa wadili nayo wewe, siku hiyo ni siku ya nahau duniani, si ndio?
Hiyo ustadhi, mimi siku moja wakati nasoma nakumbuka nilikuja kumwambia mmoja kati ya marafiki zangu, mbona hii aya imekuja hivi, najua sikosa hivi, sababu kwa nini haijakosea hivi? Akaniambia lakini nataka nijue sababu. Kumwambia vile hii juzu yako ya kwanza ya Halwadhi inakusumbua sana wewe, akaniambia hivyo.
Sawa. Sasa mimi sitaki, nataka nijue sababu. Najua Qur'ani la yatihi al-batilu min bayni yadihi wala min khalfihi.
Sababu hiyo aya ilikuwa kwenye Abasa imekuja kalla innaha tadhkiratu, kwenye Suratul Mudaththir mwisho imekuja kalla innahu tadhkiratu.
Kwa hiyo sasa ndio ujue kwamba innahu na innaha hapa na dhamiri narudi wapi, huku dhamiri narudi wapi.
Wapi
Ndio kitu cha kuzingatia, maana yake lazima urudi kwenye tafsiri kuwa huku mwanzo imezungumzia kitu gani. Sababu hapo mwanzo inakupa picha. Kama ni mauidha itakuwa innaha, kama ni nini innahu, kama atakupa maelekezo, kwa sababu kwenye Qur'ani na tafsiri ina bainisha zile marji'u dhamir. Kwa mfano kama ilivyokuja kwenye ilikuja innaha intaku mithqala
habatin.
Sasa innaha kwenye tafsiri innal khati'a, hakika kosa. Kwa kusema inna dhambu na kosa ni kitu kimoja, lakini dhamiri ni hakika itakujaje? Innal khati'a, kwa ile khati'a. Kwa hiyo kwenye tafsiri ufafanuzi unapatikana. Wa hapa nakusudia nini, hapa nakusudia nini. Kwa hiyo hujakosea, hiyo sio kuwa nahwu wadhi ya kwanza inaku. Na wao ni katika wanaotaka kukufanya usishughulikie yani masomo ya nahwu. Kwa kumbe nikisoma watu wa wenyewe wanapuuzia wala haya. Kumbe wewe una malengo kuwa mimi nataka nijue kwa nini kule imekuja hivi. Yaani nafanya mukarana. Hasa inakusaidia kwamba sasa hapa muda wa kuwa kwenye nahwu hapa havipo, naangalia tafsiri ya Qur'ani. Je, hii hau hapa inakusudiwa nini ili iwe ni muannath, na huku innahu inakusudiwa nini kwa sababu ni mudhakkar. Ushamaliza. Sasa hiyo kuna kosa. Yaani kuna haraka gani na nahwu alwadhi hapa? Yaani hata hapo alaka iko wapi ya nahwu alwadhi na kutafuta kwa nini innaha na innahu? Hakuna uhusiano wowote. Hiyo ni nini tu basi. Almuhimu
Kuulizwa majibu ambao hataki kuulizwa.
Manake ni hiyo ni moja katika mtu anashindwa kusema hapo sipajui, anakutolea maneno magumu ili ukajitambua. Lakini usema la adri ni nisfu ilm, nusu ya elimu, sijui au subiri nikutafutie, lakini inakusumbua maana hutaki kuulizwa, inakuacha. Sasa nikishakuacha maana yake nikiuliza mwingine akinipa faida, wewe utaendelea kufaidika, ushakuwa mjinga tena.
Sababu hutohangaika tena na ile kwamba labda nikamtafutie nisifahamu kuna siri gani. So ukiulizwa utakuja na huyo hiyo Tofatu Sania yako inakusumbua sana, aliyesoma Tofatu Sania, si ndio? Kwa itakuwa unatafuta kitabu anachokisoma umtoane na kitabu hicho, itakuwa wala si lengo. Na alimuhimu, haya mmoja katika changamoto za usomaji, lazima uvumilie, utapambana nazo sana. Baada wawi al-ma'iyya ambayo ndio ya mwisho. Wawi al-ma'iyya na mwenzake fau sababia, masharti yao ni mamoja, itangulie nafi au talab. Lakini wawi al-ma'iyya inaonyesha kuwa haviwezi kutana vitu viwili pamoja. Nasema raji' wa tanjah, yani rejea na kurejea ni mbatana nini na kufaulu, yani vinakwenda pamoja, yani muraja mwenzake ni kufaulu, ni yule upamoja wao kwa maana ya maa. Alafu na baadhi ya maneno mengine ikanushwa, maana yake hili lilokanushwa haliendi kwenda pamoja na hili ambalo limetajwa hapa mbele. Mfano, lam yaf'al alkhaira, hakufanya khairi, wayandama, na akajuta. Yani maana yake ushafanya khairi, haifikii wakati ukajuta. Kwa nini? Khairi ulio bwana, nimepoteza muda wangu kusoma dini. Mtu wa namna hiyo hayupo, labda hajitambui. Mfanya khairi kusema umetoa pesa yangu, ukajuta. Sema alhamdulillah, naomba tu Allah aipokee hii sadaka yangu niliyoitoa. Hujuti kuwa kwa nini nimetoa. Kwa sema lam yaf'al alkhaira, hafanyi khairi, wayandama, na akajuta. Maana yake haya hayaambatani, hayaendi pamoja. Ufanye khairi alafu kuwe kuna majuto, haviendi sambamba vitu hivi. Labda kwa mtu ambaye hajui. Kuna watu wako hivyo, naweza kufanya khairi kwa akajuta. No. Muda wote niliotumia kwenye kusoma dini miaka 7 ingia sasa yule miaka 5 nilikuwa ni daktari sasa hivi. Sasa hivi huku sina wala huku sina. Huyu manake sababu huku ashapata lakini haona hana, sababu yale manufaa alikuwa ya maisha yake ni apate dunia yake. Sasa dunia huku haijamnyookea kwenye dini, atatamani nini kule? Huyu manake hajui kheri aliyoipata, hajui thamani alichokitafuta. Lam yuwasil faqira, hamsaidii fakiri, wayamunna alaihi, na akamsembulia. Yani manake haendi yani shamsaidia afu mwambie kadha. Kwa mtu ambaye ni muwahid anajua hapa ninaharibu nini sadaka yangu, hamsemi chochote, tulia. Hayaambatani, yani pamoja haya. La ta'muru bisidqi wa takdhiba, usiamrishe. La ta'muru bisidqi, huamrishi nini? Ukweli, wa takdhiba, afu wakawa mwenyewe ni uongo. Hayaendi sambamba mambo haya. Shakuwa naamrisha ukweli na wewe utakuwa nini? Mkweli.
Uamrishi.
Ukatazi. La ta'mur, sikatazo ile au nahi. Kuna amrisha na huamrishi, au kuna nahi na nafi. Tutasemaje?
Uamrishi.
Hii nahi.
Hii nahi.
Tutaitafsiri vipi?
Usiamrishe.
Usiamrishe.
Usiamrishe
Usiamrishe ukweli au
na kwa hiyo usiamrishe maana yake nini? Nahi. La tajidu qauman, nafi au nahi?
nahi.
Nafi. Kwa hiyo muwe makini, ndio kusoma huko. Ndio taamuli yenyewe hiyo. Au unataka taamuli ya vipi? Iwe na rangi. Kwamba hapo bana ni nahi ni tafsiri hivi, hapa ni nafi ni tafsiri hivi, na ndio usomaji.
Sasa sijaelewa.
La taamur, hebu tafsiri.
Usiamrishe.
Alafu huamrishi. Ipi nahai, ipi inafi?
Usiamrishe.
Na hiyo ndio hii sasa tuliokuwa nayo.
Kwa hapa ndo nahi.
Sababu kwanza imejazimisha. Ama ya nafi hiyo haifanyi chochote. La tanha an khulqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Wao iko wapi hapo?
Watatia.
Wataatia imetanguliwa na nini?
Nahi.
Nahi ambayo ni nini? Talabu, si ndio? Takiwa Kutakiwa usifanye. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta azim. La tanzur ila uyubi nnasi. Uangalie usiangalie? Usiangalie aibu za watu, watuhumila uyuba nafsika, ukapuuzia, manake haviendi pamoja. Ukiwa unaangalia aibu za watu, basi zako usipuuzie, hata wewe na zako, lakini watu hawajaziona tu au wanakustiri. Kwa hiyo maana yake usiangalie aibu za watu alafu ukajiona kama wewe uko safi. Hata wewe na kwako watu wanayastiri kwamba huyu ni mkubwa wetu, mtamheshimu, lakini tusimguseguse upande huo, tukimshushia nini. Lakini akiamua kuzitafuta wana nyingi wanazistiri. Almuhimu wau almaiya, kuwa wau almaiya ni ile ya upamoja, kuwa kama imekuja mfano amri raji' wa tanjaha au la yaf'al lam yaf'al alkhaira wa yandama, huwa havi ni ule upamoja. Sasa hii wau ya maia ni sawa na fau sababia, upande wa kunasibisha mudhari wa bi an mudmaratan wujuban ba'da wawi almaiya au ba'da fai asababia. Tukimalizia albahthu, nitaisoma tu bila tafsiri, alafu tuangalie makosa. Nyinyi mtasoma kwenye tamrinati kwa kuna makosa mangapi hapa. Yaani kuna baadhi ya maneno nitayakosea makusudi ili tuangalie mtaweka sawa au vipi. Albahthu,
Unapokosea sisi tuseme umekosea au tugonge.
unaweka nukta, baadaye unasema hapo takiwa tuende hivi. Makana mutaki anfajala. Albahthu taamal alaf'al almudari'ata yandama wa yamunna wa takdhiba wa tuhmila tajid kullan minha masbuqan biwawin tufidu musahabata ma qablaha lima ba'daha wa in shi'ta faqul tufidu nafya husuli ma qablaha wa ba'daha ma'an. Falmanfiyu fi المثال الأول هو مصاحبة الندم لفعل الخير، والمنفي في المثال الثاني هو مصاحبة المن للمساواة، وهكذا. ومن أجل ذلك تسمى هذه الواو واو المصاحبة أو واو المعية. وإذا تأملت ما قبل هذه الواو في الأمثلة التي معنا وجدت نفيا أو طلبا، فهي مسبوقة بنفي في المثالين الأولين ومسبوقة بطلب في المثالين الآخرين. ارجع إلى الأمثلة مرة ثانية وانظر آخر كل مضارع يقع بعد هذه الواو تجده منصوبا من غير أن تكون هناك أداة نصب ظاهرة، ولكنك بالقياس على ما تقدم لك لا يصعب عليك أن تدرك أن النصب هنا بأن المضمرة وجوبا. Okay, sawa. Asante sana mama. Kana wewe mbona una masinzi? Alqaida tueleze hapo kama kuna sehemu. Alqaida yunsabu almudari'u bi an mudmaratan wujuban ba'da wawi alma'iyya almasbuqati bi nafyin au talab. Inasibishwa mudari'u kwa an mudmara wujuban ba'da ya wawi alma'iyya almasbuqa bi nafyin au talab. Naam.
Sasa la kwanza, wa min ajli dhalika tusamma hadhihi alwawi, unasema hivyo tusamma hadhihi alwawa.
Mimi nimesema hadhi ile wao, sehemu iliyokosea naijua. Naikusudia sehemu nasema sema hadhihi alwaw, wewe umesikia wao. Wewe umesikia vipi?
Nimesikia hakusema hadhihi alwaw wawa.
Ya pili ya kwanza.
Kwa sikuona kosa mimi hapa.
Ya kwanza ulisema wawi.
Ya kwanza umesema wao,
Ya kwanza.
Wawi.
Wawi. Hadhihi alwawu wawi.
Ya pili sasa.
Ya pili ndio ukasema fata.
Kwa hiyo kosa liko wapi? Hadhihi
Umesema kwenye ya pili.
ndio kosa lilikuwepo wau, si ndio?
Na
Maana itakiwa usama hadhihi alwawu wawa.
Wawa. Ndio nikusikia pia hiyo.
Hiyo ndio nimekuja nayo. Nyingine
Masbuqatun.
la yasubu alaika umesema antudrika, ni antudraka.
tusemeje? Wewe la yasub alaika anta,
Antudira.
Antuli.
ni wewe unaambiwa ni wewe.
Kwa hapo kuna kosa.
Asijajua sasa ndio waulize nyinyi.
Unasema antudira au antudira.
Fahiya masbuqatin ulisema pale.
Nimesemaje?
Fahiya masbuqatin ndio ni kwamba masbuqatun.
Tun, ndio. Tufungie rekodi ni hivyo. Almuhimu hayo ndio takiwa tu tuyazingatia, ndio kusoma.
Hapo ulisema sehemu ya jana ukaika nasbu.
Wapi?
Irji ila al-amthilati marratan thaniya.
irji ila al-amthilata,
Irji'i.
ila al-amthilata,
Ila al-amthilati.
Nimesemaje? Ila au
ila al-amthilata.
Amthilata umesema.
Hapa marrata thaniyata au marrata thaniyati.
marratan thaniyatan, sifa ya marra.
Amthilata umesema amthilata.
Hapa kwenye amthila tumesema ila al-amthilata.
Amthilata.
Sijui mimi sikia ila al-amthilati. Kama mmesikia hivyo basi.
Nimesikia la mthilati.
Nimesema hivyo. Wengine walikuwa hawapo.
Hamna.
Kuna kalamu umesema amthilata.
Amthilata umesema.
Kwa sababu rekodi ipo, utakuja kusikiliza. Utakuja kusikiliza baadaye. Na sawa.
Yeah.
Maswali.
Nafikiri huko tumemaliza, labda tustopishe alafu.
Maswali.
Naam.
Kwa nini kama mfano imetokea hivi, min ajli dhalika sumiyat hadhihi alfa'u fa'a sababiyyah? Kwa nini hapa
Tumesema hii sama inataada na mafuulu wawili. Sawa. Samaituka aliyan. Samaituka aliyan. Kwa hiyo kafu ni mafuulu wa kwanza, aliyan mafuulu thani. Sasa sumia hadha alwalad nani? Aliyan. Manake imo tumesema hii sama inataada na mafuulu wawili. Kwa hiyo hii ya mwanzo muda wa kuwa umeifanya ni mabni lil majhul, inabidi yule mafuulu wa kwanza mfanye naibul fa'il, wa pili anabakia vile vile. Kwa kama hapa so, tusamma hadhihi alwawu wawa al musahaba ti au ta,
sahabati?
sababu kuna mudhafu na mudhafu ilayhi, au musahabata,
Naam, sahabati
Hada jamii.
sababu kuna shakili huko, si ndio?
ndio hivyo.
Sawa. So, samaitu waladi Muhammadan, kwa mafuulu wangapi? Wawili. Tamrin tu.
Samaitu waladi Muhammadan.
Yani samaitu alwalada Muhammad au samaituka Uthmana. Tamrinat, tusome kidogo yetu, tutoe inavyotakiwa hapo ili tukaswali.